Ya, ni kweli kwamba katika mabadiliko ya sheria ya mwaka huu 2025, kwa upande wa kodi ya mapato, vyombo vya kubeba abiria na hususan bodaboda, wenyewe walikuwa wanalipa kodi ya mapato kwa kiwango kilichokuwepo ilikuwa ni shilingi 65,000 kwa mwaka. Lakini sasa kwa mabadiliko haya kuanzia Julai mwaka huu, hiyo kodi ya mapato kwa upande wa bodaboda imeweza kufutwa. Na imefutwa sababu ni kwa sababu ya hizi ni tafiti kwamba kila wakati sheria inakuwepo utekelezaji wake na kulingana na umuhimu wa kundi lile, basi serikali inaweza ikatoa kodi kwa ajili ya kuendelea kuwalea. Tunasema tunawalea walipa kodi wadogo, ili basi kwa baadaye akishafikia kiwango cha kuweza naye kuchangia kodi ya mapato, basi naye aweze kuchangia. Kwa kipindi hiki, kulingana na umuhimu wa serikali kuhakikisha kwamba hao wafanyabiashara wadogo wanaweza wanalelewa katika shughuli zao na kuhakikisha kwamba wanapata kipato cha kujikimu, basi kwa mwaka huu serikali imeona iondolee kodi ya mapato ili endelee kuwalea, na itakapofikia kiasi cha kuanza kulipa kodi, basi nao waweze kuchangia mapato ya serikali.
Kwa semina kama leo, kwanza nitoe shukrani za dhati kwanza kwa TRA kulikumbuka ile kundi la kutuita na kutuelimisha juu ya masuala ya kodi. Kwa kile nilichojifunza mimi kwanza ni namna gani ya ongezeko kidogo ambalo limeongezeka juu ya wafanyabiashara, kodi ambazo zinaenda kusaidia watu, kwa mfano kama wenye changamoto ya magonjwa kama ukimwi wameongelea pale, kuna tozo kidogo ambayo inaenda upande wao. Lakini kitu kingine ambacho upande wa afisa usafirishaji ambao nimefurahi ni kuondolewa tozo ama ile kodi ambayo tulikuwa tunailipia hapo awali, lakini kwa sasa hivi imeondolewa. Binafsi kama sisi maafisa usafirishaji tumefurahia hicho kitu kwa sababu ya tumeondolewa hiyo tozo.
Na kwa sababu changamoto kubwa iliyokuwepo, athari kubwa, kwanza ukianza kuangalia mabodaboda, vyombo sio vya kwetu, na pia tulikuwa tunapata athari kwa sababu kipato cha mabodaboda ni kiasi kidogo sana. Hasa ukija kutoa na kile kipato cha mapato afu baki unajikuta na ilikuwa kiasi ni athari kwetu sana. Ila kwa sababu tumetolewa hilo tozo, ni swala ambalo tunaweza kushukuru hata sisi madereva tuweze kunufaika na kitu ambacho tutakacho tunakipata. Hiyo tunapenda kushukuru sana TRA pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.